Tita tapa prate rekete teletete rekesekete tai taika nai
Zangu asubuhi ya leo, lolote ninalolifanya Jehova, wacha nitawaliwe na wewe, nitawale asubuhi
Nisilalamike my Father, my
take tai
ya leo Yesu,
nipe
tika tai te
nitawale asubuhi
kibali Baba
tita tai taina tai ke te tai
ya leo Dadi, nitawale
Asante my Father kwa
taika
asubuhi ya leo Baba,
sababu umetembea umbali
tai te te tai ika
tawala moyo
Baba, my
tai
wangu,
Father, na
neiteria ripa
tawala maisha yangu,
kushukuru kwa sababu ya maisha
pakana tai
tawala fikra
my Father.
ripa
zangu, tawala
Kumekuwa na
razokote la
mawazo
majaribu mengi
rusha
yangu,
Jehovah,
adai
kutembea
kumekuwa na
ina
kwangu
magumu katika safari,
halkeine ketai
kukupendeze, maneno
lakini Baba
laika naite
yangu yakupendeze,
nashukuru kwa sababu ya mtukufu siku ya leo
chiba rikori maspetai
kuzungumza kwangu kukupendeze wewe,
umezidi
rikarishe kelelila
kuishi kwangu kukupendeze wewe Jehova.
kutujalia my Father. Asante my Father kwa sababu ya
rikoskidotaraba
Nisaidie asubuhi ya leo,
kutupa yako my Father,
reprospetadina
nisaidie Baba yangu,
hatujakuja Baba
rikanaiteliano
lolote lisilotokana na
kutafuta pesa my Father,
shakataramas
wewe Baba
hatujakuja kutafuta magari my
reketekete
unaniondolea katika maisha
Lord, tumekuja my
reketekete
haya Jehova.
Father kutafuta uso wako,
Baba ninaomba,
reketetekete
tumekuja Baba
give me
tila taila tila
kuiona wewe my Lord.
strength, oh my Father, give
tila taila tale
Asante kwa nafasi
me strength, oh
lamia
hii my Father,
Lord, to overcome
maike lepos
kuna wengi
trials of my time, oh
separa
wanafuata laini my Father,
Jehovah.
lepos pirpana
Give me the strength I need to
kuja Baba siku ya leo my Father,
rakokeke ke
overcome the troubles,
hatujaja mahali
ke rakai
oh my Father.
pamoja my Father, wala
kaina tai kaina rada
Give me the strength
sio vitu vyetu my Father,
kaina kaina
I need this morning to
ni kwa neema
iseketai
overcome
yako my Lord.
ikatai
Asante
temptations of my time, oh
neitapai
my Father kwa sababu ya
my Father.
pirpar
nafasi,
Give me the
pospetai
asante kwa
strength I need, oh my
pirpas
sababu ya wema
Father,
porpekai
yetu my Father,
because you are my
kailoshe
asante kwa mavuno ambayo
strength, oh my Father.
kailoketai
You are my
tunapokea Baba. Baba
kailokenai kainai
strength, oh Lord,
nakushukuru my Lord,
sekea kia
and without you, my
maana vile
kaina tobai
Father, I will fall
unatuona si vile
kia kaina
apart, oh Jehovah.
walivyotuona Baba.
rabe kia kaina
But
Asante kwa sababu ya
kanei
when you are with me,
sisi kujua my
isa hai
Jesus,
Father, na sisi
kanai
I'll be able to stand
kutafuta uso wako my Lord.
irseketede
this morning, oh my Father.
Baba, asante kwa sababu ya afya
tasloto pradai
Lord, I invite you,
yetu Baba.
dasekene
Jehovah, take
Unakumbuka Baba tunapolilia
shakata daha
control of my life.
kutafuta Mungu mkuu,
Take full
shakata perira
tumekuwa na majaribu Baba ya
control of my life. Jesus, I
riprazorikadai
kuweza kupata
surrender to you.
riprazo tatero
maisha my Father.
Lord, I surrender
Baba,
riprazo katarada
to you this morning. I
tunaona mzuri
jale
surrender to you,
my Father,
elia
Jehovah.
lakini leo hii Baba
jale iltekai
Form my heart, oh Lord,
angalia tumaini la maisha yangu
yisa
into the
my Father.
dai dedai
Leo hii mbele
form you desire.
kisa gai gegai
madhabahu yako Baba,
Form my heart this
ke
leo hii
morning into the
giga giga
nakushukuru Baba kwa sababu ya vile
form you desire.
gosgega gabo
ulivyo my Lord, si
Transform my mind, oh my
gabaha
vile uliambayo
Father,
garba
my Father,
to your
braga
wengine
own mind this
garba braga
my Father walikuwepo Baba,
morning.
gadi gadi gaga
Transform my mind, oh my
ukasema ukikumbuke mbali
giga gagiga
God, to a mind that will please
umetoka Jehova,
ge ge he ge gai
you, Jehovah.
unakumbuka Baba umbali ambao
gigo giha
Conform my will, oh Jehovah,
umetoa Jehova,
aha he
to
ndiposa Baba
he ihi
your own will, oh
tunaamini my Father basi
ha
my Father.
unakumbuka mahali tumetoka
il he se he
Conform my will this
Baba,
arbas
morning
tuko katika
pater
to your own will, oh
nafasi tunakushukuru Baba kwa
albaskia ia
Jehovah.
sababu yote ambayo umetenda leo.
shakai ia sheke
Conform my will, Jehovah.
Hakuna mwingine
Take control,
ia
my Father.
oh my Father.
sater sapi
I surrender to your
Risa kata la
pirpatai
will.
rusika
I
peiros ketoria
rikete
surrender to your will, Jesus.
peira
zekete leka
I surrender to your will,
maitedai peira
rikata
my Father.
rikosa
I surrender to your
rimazoita rikoto
ratuza dada sheke
will, oh Jehovah.
zekete leba
Take full control, oh my
sheketai sheke
jeketa
Father.
sheketai
rimazoka rikoto
Take full charge, oh my Father.
shatiri raras
Because
zekete leba.
sheriba seba
Jesus, it's only your presence in my life
Asante Baba, asante my
sheketera al
that will bring a
Father.
halkenai al
difference.
Tunakushukuru Baba kwa
It's only your
halkete zil
nafasi.
presence in my life
bahai
Asubuhi ingine njema
that will
zil terira
Baba,
differentiate me from the world.
zil iladash
umetupa my Father, umetupa kibali Baba,
It's only your presence in my heart,
shedirasa
kusimama Baba katika
Jesus,
shediraseras
madhabahu yako.
that will make me different from the
Asante kwa sababu yote
simasianas
world.
ambayo patikana my Father.
Today, oh my Father,
simasianas
Tunakushukuru asubuhi Baba,
let your presence reign, oh my
simasianas
katika
Father.
simoshekera
safari Baba, ni mara nyingi Baba
Reign over my heart, oh my Father.
simoshekira simosh
Jehova, tumeweka
Reign over my
patera
my Father na wachache ambao
heart this morning.
suparama
Reign over my heart
walikuwa my Father,
sukaterai
this morning.
katika safari my Father,
Reign my life this
sianahalai
si mambo ya wengi my
morning, Jesus.
sianaiheke
Lord, ni wale tu wako kiasi my
Reign my life this morning.
eikiakakai
Father. Baba,
This morning, oh my
eikiakanero
nakushukuru kwa sababu ya matunzo
Father, I
rebasper
yako asubuhi.
worship you, Lord.
rebaboshara jaidia
Tumekuja Baba kushukuru kwa sababu ya
I've come to your
naididai
maisha yao my Lord.
presence, oh my Father. My heart
jeikukanaka
Wasingira Baba damu yako Yesu
is full of
kako keke
Kristo Baba, upendo
thanksgiving, oh Lord.
ke
Father, you've been
wako my
kiakakai
gracious.
Father, ni upendo Baba ambao
Father, you've been loving.
kapapakatai kapapakatai
ulituma mwana wako Yesu Kristo Baba, tukasema kuita katika
Father, you've been merciful.
rekeketeke
zao Baba, kama
Jehovah, you've loved me.
kikanai
Your
watoto wao my Father,
kekakai kailokatai
word tells me, oh my Father,
tunaomba Baba
ketai
that
tukaenda mahali
kia
despite we
wanafanyika my Father,
sakaina katai kia
were still sinners,
tupate kuita kwa ajili ya
nikana kate
Christ died for us, oh my Father.
my Father, upendo ambao
This
erbasia labai
kunaye kuwapenda wetu my Lord,
morning, oh Lord, how
erbasia hos
na kushukuru
great is your love, oh
hos kina
Baba kwa sababu ya
Jehovah.
tater
maisha yao my Lord.
How great is your love, O
hos kina kanera
Wasingira Baba damu yako Yesu Kristo,
King. How great is your life, oh my
keikogiagai
walinde my Father,
Father.
kekegeskada
How great is your
watunze my Lord.
gabagabrada keros
love, O King.
Asante Baba
How great
kinado
usiku
is your love, O Jehovah.
rikotratata
tunakushukuru Baba tunakuita my Lord.
Everything we think about you this morning
ratketitetai riserida
Asubuhi ya leo
is great, oh my Father.
al heleketai al
tumekuja mbele zako Baba,
Everything we can think about
hel el elai Wangechoka nasi, bali wewe Mungu hujachoka nasi,
Asante my Father kwa nafasi hii. Asante ni kwa sababu yote ambayo umetutendea.
Oh,
hujawahi choka nasi, nawe
Asante kwa sababu ya
shakatarabaseke.
uliahidi kwamba
siku ya leo my Father,
Leketi
hautatuacha kwa lolote.
umetupa kibali ya kuona siku ya leo my Father,
abasia
Asubuhi ya leo Jehova,
umeturuhusu Baba kuona siku ya leo
Oh, Father,
tunakushukuru kwa wema wako,
my Lord.
lekainamata.
Hakuna mwingine Baba kama wewe,
tunakushukuru kwa fadhili
Oh,
hakuna mwingine Baba kama wewe,
zako, tunakushukuru kwa
shakatarabos.
hakuna mwingine Baba kama wewe.
rehema zako.
Rebashekete
Thank you for your grace, oh my
Twakushukuru asubuhi ingine
leprasinaros.
Father.
njema, hakuna.
Thank you for your mercies, oh Lord. Thank you for your love upon our lives, oh Jehovah.
Asante my Father my Lord, nakushukuru Baba kwa yote ambayo umetendea na kurudishia shukrani kwa sababu ya upendo wako my Lord.
Thank you for loving us, oh my Father. You've brought us to you, oh my God.
Umetufikisha mahali umetufikisha my Baba, si kwa nguvu zetu my Lord, ni kwa neema yako Baba.
Help us to serve you this morning, oh my Father. Help us to serve you in our entire lives, oh my God.
Ndiposa my Father, asubuhi ya leo tumekuja Baba kushukuru kwa nafasi yako.
Tusaidie tukutumikie wewe kulingana na makusudi yako. Tusiishi kulingana na makusudi yetu, bali tuenende kulingana na makusudi yako Jehova.
Leprasina madosh. Ushala
Tusaidie asubuhi ya leo.
Asante Yesu. Thank you, Jesus.
bradosh.
Saidia mioyo yetu kukutumikia Jehova.
Asante kwa wema wako, e mfalme wa amani.
Saidia mioyo yetu kukupendeza wewe.
Asante kwa fadhili zako, e Bwana wa majeshi.
Saidia mioyo yetu kutenda kama upendavyo wewe.
Hakuna wa kulinganishwa na wewe Bwana, hakuna ambaye anaweza fananishwa na asubuhi ya leo Bwana.
Saidia mioyo yetu asubuhi ya leo Yesu. Saidia mioyo yetu kuyashika maagizo yako. Saidia mioyo yetu kulifuata neno lako.
Pokea sifa na utukufu, e Bwana wa majeshi.
Saidia mioyo yetu kushika amri zako asubuhi ya leo.
Wewe ni mwaminifu asubuhi ya leo, e Mungu wa majeshi.
Saidia mioyo yetu e Yesu.
Hakuna wa kulinganishwa na wewe Bwana wa mabwana, hakuna wa kufananishwa na wewe Mungu mwenye enzi yote.
Worship you, my Father. Tawala maisha yetu Jehova. Tawala
Subabo
Unastahili Baba asubuhi ya leo kupokea sifa na utukufu wetu, e Bwana wetu.
Hakuna mwingine Baba kama wewe, hakuna
Unastahili Baba asubuhi ya leo sifa zote
Jereboshekete
unastahili
katika jina la Yesu Kristo, maana hakuna wa kulinganishwa na wewe Bwana.
Oh, shatarabasekere rebabo sheketele prasatara
Pokea sifa na utukufu, e Bwana wa majeshi. We glorify your holy name this morning, Abba Father.
shekele prasato ribabo sheketale danidase ziba sheketele pragado shatos.
We honor and adore you, Lord, for you are worthy. We honor and adore you, Lord, for you are mighty. And there is no one like you, Abba Father.
Oh Father, we bless.
Wewe unastahili, e Bwana wa majeshi.
Thank you, Jehovah Lord. Thank you.
Hakuna wa kulinganishwa na wewe Bwana.
Sakata leprado
Pokea sifa na utukufu kwa ukuu wako. Pokea sifa na utukufu kwa wema wako. Wewe unaweza, e Bwana wetu. Asante kwa wema na fadhili zako.
sheketele prado shanto zereba shekere bashato zibabo sheleba sheketa oh shekerebo sheketele pramadoshato ribabo shekele prazera
Pokea utukufu wote, e Mungu wetu. Tunasema Bwana, hakuna kama wewe asubuhi ya leo. Tunatangaza wema wako asubuhi ya leo. Tunatangaza fadhili zako asubuhi ya leo. Tunatangaza ukuu wako, e Baba.
Oh yes.
Pokea sifa na utukufu Bwana wetu.
Zata dose prale pradoshato ushele prazekere pradoshada asheketa reprazikarabadoshata asatereba shekirabado jika shekilale prazekarabado shetu shekira prazera ninasema niasatere madikarada ninaniasena rimashekelepra riboshriboshribaseketerira sato sekele pramado seketa.
Pokea sifa na utukufu Mfalme wa amani. Pokea sifa na utukufu, e Bwana wa majeshi. Wewe unaweza alfajiri hii ya leo. Wewe unastahili asubuhi ya leo. Siku zote ni wewe Bwana unatawala. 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 Siku zote ni wewe Baba unatawala.
We give you glory, we give you all the honor, Lord.
Siku zote ni wewe unaweza Bwana.
We declare that there is none like you, Jehovah, Lord.
Hakuna ambaye anaweza linganishwa na nguvu zako.
You alone are worthy, you alone are mighty, you alone are wonderful, Lord.
Hakuna ambaye anaweza kulinganishwa na wewe Bwana. Wewe unastahili Mungu mwenye enzi.
We give you praise, we give you glory, we give you all the adoration.
Wewe unastahili e Bwana wa majeshi.
How we adore you this morning, Adonai.
Wewe unastahili e mfalme wa wafalme.
How we give you praise, Jehovah, Lord.
You are worthy, King of glory, O Lord.
We give you praise, we give you glory, we give you all the adoration.
You are worthy, Abba Father, our Savior.
Shelema shekele praza, shelema shekele prazeketa, riba sheketele prazekere pramando shada.
Wewe ni mfalme wa wafalme Bwana. Pokea sifa na utukufu e Bwana wa majeshi. Pokea sifa na utukufu e Bwana wa majeshi. Katika jina la Yesu Kristo Bwana, tunakuabudu asubuhi ya leo, tunakutukuza asubuhi ya leo, maana Mungu wewe unaweza, maana Baba wewe unastahili, maana hakuna wa kulinganishwa nawe.
Shele pramashete, lema shekele pramadosha, sekete praduda, ramando shekere mando shekete riba shekete le pramandozadi, rama shekete le dosa, shebo shekete le pramando shete, riba shekete le praseke, jera pramando shekete le reba shakata.
Asante kwa wema wako. Wewe ni mwema Mfalme, wewe ni mwema Adonai, wewe ni mwema Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo. Asante e Bwana wa majeshi. Katika hiyo hali tumwambie Bwana ni asante kwa sababu ya kutukubalia kukutana mara tena katika nyumba yake asubuhi ya leo. Pata tu nafasi ya kumwambia Bwana ni asante. Asante Baba kwa wema wako, asante Bwana kwa fadhili zako, asante kwa ukuu wako Bwana, asante kwa kutukubalia tena sisi kupatana alfajiri ya asubuhi ya siku ya leo.
Thank you for your greatness upon our lives, O Jehovah.
Adonai, we don't take it for granted, but all glory and honor we give We adore you this morning.
Hatuchukui kuwa jambo la kawaida Bwana, bali imekugharimu mkono wako, imegharimu neema yako Bwana, sisi kupatana Bwana, sisi kupatana Yesu, imegharimu mkono wako sisi kupatana Baba.
We give you praise, we give you all the adoration. Father, Lord, we bless you this morning. We honor you, Jehovah, Lord. We give you praise, Jehovah, Lord. We give you glory, Adonai, in the mighty name of Jesus.
Asubuhi ya leo Bwana tunasema ni asante.
We thank you, Adonai.
Asante kwa uhai umetupa, asante kwa kutuhifadhi, asante kwa kutupigania, asante kwa kututetea.
Thank you, Father, Lord, for this your we don't take
Asante kwa kutusaidia katika jina la Yesu Kristo.
Glory and honor Thank you, Father Lord,
Wewe ni mwaminifu Bwana, ni asante Mungu wa amani.
Father, Lord, for your love. Thank you for the care.
Ambia tu Bwana ni asante kwa sababu ya jamii zetu.
Asante Baba, asante kwa ajili ya jamii zetu Jehova wetu.
Ambia tu Bwana ni asante kwa sababu ya watoto wetu. Ambia tu Bwana ni asante kwa sababu ya kila mmoja katika huduma hii.
Jehova Mungu, hakika si jambo la kawaida. Sifa na shukrani Yesu.
Asante Mungu wetu Bwana, tunakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu ya jamii zetu Bwana.
Tunasema ni asante, maana umekuwa mwema kwetu umetulinda, umetupigania, umetutetea.
Tazama Bwana umetuhifadhi, tazama Bwana umekuwa pamoja nasi.
Tunasema ni asante. Asante Baba, maana umekuwa mwema kwetu, umekuwa nasi kila wakati.
Asante Baba kwa kututetea, asante Bwana kwa kutuepusha na kila janga, mfalme wa amani.
Asante Jehova Mungu, maana hakuna aliye kama wewe. Ni wewe tu pekee unasalia siku ya leo, ni wewe tu pekee wa kuinuliwa siku ya leo.
Tunasema ni asante Baba, umetulinda mfalme wa amani, umetuhifadhi e Bwana wa majeshi, umekuwa pamoja nasi e Mungu wetu.
Uinuliwe Mfalme wa amani, ushukuriwe Jehova Mungu, maana hakuna mwingine aliye kama wewe.
Ni asante Baba yetu, asante kwa kila mmoja katika huduma hii Bwana.
Ni wewe tu Mungu tunapaswa asubuhi ya leo Jehova Mungu, tuna kila sababu ya kusema ni asante.
Ni asante mfalme wa amani, asante kwa kuwa pamoja nasi, asante kwa kutuhifadhi katika jina la Yesu Kristo, maana wewe ni mwaminifu Bwana.
Asante Baba kwa ajili ya wote ambao wamewezesha kutupatia hapa siku ya leo. Hakika Jehova kwa wao hakika si jambo la kawaida, Baba.
Pokea sifa na utukufu kwa sababu unaweza. Tukiwa kwa hiyo hali, tuombee vijana wetu katika taifa letu, katika mji wetu, katika kanisa letu. Tuambie Baba akumbuke maisha ya vijana. Tuambie Baba ya kwamba vijana watatumika vibaya katika taifa letu, katika mji huu, katika jina la Yesu. Tumwambie tu Bwana akumbuke watoto wetu, akumbuke vijana, akumbuke Gen Z katika hii taifa kwa jina la Yesu.
We commit our
Ambia tu Bwana awakumbuke, ambia tu Bwana awakumbuke.
Pray, Father Lord, for more of their lives. Father Lord, Jehovah, whatever they are, Lord, Jehovah Lord, in the mighty name of Jesus,
Baba, tunakabidhi vijana wote katika Baba taifa letu mikononi mwako. Tunaomba Bwana kumbuka vijana, tunaomba Bwana kumbuka vijana, kama vile Mungu ulivyosema Baba, uko Bwana na safari na vijana. Tunaomba Bwana ukawakumbuke vijana katika taifa letu Baba, katika mji huu wa Trans Nzoia, katika kanisa letu Baba yangu, kumbuka vijana Baba, wahifadhi vijana Adonai, wahifadhi vijana Mesaya, wahifadhi vijana Baba yangu, wahifadhi vijana e Bwana, wahifadhi vijana Bwana. Umesema vijana wana nguvu, tunatangaza ya kwamba Bwana, nguvu ambayo Mungu vijana wako nayo hawataweka katika uovu, hawataweka katika uhalifu, bali Mungu ataiweka katika ufalme wako Bwana. Tunatangaza ulinzi wako juu ya vijana wa taifa hili, tunatangaza ulinzi wako juu ya vijana wa taifa hili katika jina la Yesu. Tunatangaza damu yako juu ya vijana wote Bwana katika jina la Yesu. Tunatangaza damu yako juu ya Gen Z wote Bwana, wakumbuke mfalme wa amani, kumbuka vijana wote, kumbuka Gen Z Bwana katika jina la Yesu, maana wewe ni mwaminifu, ni wewe Baba tunatazamia katika kila hali, mfalme wa amani, maana wewe ni mwaminifu na maana wewe unaweza. Pia tukumbuke taifa letu asubuhi ya leo, tumwambie tu Bwana mfalme wa amani aikumbuke taifa letu katika jina la Yesu.
Asante Baba,
E Bwana Mungu mfalme, taifa letu la Kenya Bwana ni mikononi mwako Bwana.
kwa ajili ya tunalikabidhi mikononi mwako Jehova Mungu.
Tunaomba Baba ukatukumbuke, tunaomba Baba ukatupiganie, tunaomba Baba ukatutetee kama taifa la Kenya Bwana.
Tunazidi kusema asante.
Tunakuhitaji e Bwana. Oh my Lord, we need you in our nation. Tunakuhitaji kwa taifa letu, tunakuhitaji kwa taifa letu Baba, tunakuhitaji Baba, tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji katika taifa letu Baba yangu, tunakuhitaji katika taifa letu Baba yangu, tunakuhitaji. Tamalaki sasa Baba katika uongozi wa Kenya, tamalaki mfalme wa amani, tamalaki Adonai, tamalaki Baba wetu, chukua usukani sasa, tawala viongozi wetu, tawala viongozi wetu, tawala viongozi wetu. Tunakuhitaji Baba, tutetee Baba Kenya, tupiganie Kenya Bwana, tuhifadhi Jehova, tuhifadhi Bwana wangu, tusaidie Baba, tusaidie Bwana, tunakuhitaji. We need you Adonai, we need you our King, we need you our Savior, in the mighty name of Jesus Christ. Baba, tunakuhitaji katika taifa letu. Tukumbuke Baba asubuhi ya leo, ukatuhifadhi na ukatulinde, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Pokea sifa na utukufu kwa sababu wewe ni mwema. Pokea sifa na utukufu kwa sababu wewe unaweza na hakuna mwingine kama wewe. We glorify your holy name and we magnify you, Lord. And it is in the mighty name of Jesus Christ we pray and we believe. Amen. Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo ningependa kuwakaribisha katika ibada hii ya leo. Naomba mkasonge katika uwepo wa Bwana kwa jina la Yesu.
Nachukua hii nafasi asubuhi ya leo kumshukuru Bwana kwa kutukubalia kupatana mahali hapa mara tena kwa sababu ya utukufu wa jina lake. Na pia nachukua hii nafasi kuwashukuru wote ambao mmefika katika maombi ya asubuhi ya leo. Na pia namshukuru my spiritual father and my spiritual mom kwa kunipa hii nafasi asubuhi ya leo kushiriki neno la Bwana. Sichukui kuwa jambo la kawaida. Na pia namshukuru Pastor Peter pamoja na viongozi wote ambayo mmefika katika maombi ya asubuhi ya leo. Mnaweza mkatulia katika uwepo wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
So kama vile tunavyoelewa ya kwamba tumekuwa katika majira ya kumtumikia Bwana na tumekuwa na mafundisho mahali hapa ambayo imetusaidia kutufunua macho yetu ya jinsi ya vile ambavyo inatupaswa sisi kumtumikia huyu Mungu kama vile alikuwa amekusudia. Na namshukuru Mungu kwa majira haya, maana moyo wangu umeenda ukibadilika na nimeendelea kumjua Mungu zaidi ya vile nilivyokuwa namjua. Nimeendelea kumtumikia Mungu zaidi ya vile nilikuwa navyomtumikia, kwa maana kuna ufahamu nimepata katika majira haya.
Amen.
Na katika wiki hii tumekuwa tukiangazia jambo fulani na tumekuwa tukiulizana swali moja ya kwamba where is our treasure, ama hazina yetu iko wapi? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naomba utusomee tu tena katika Mathayo Mtakatifu mstari wa mlango wake wa 6 mstari wa 21.
Mathayo mlango wa 6 mstari wa 21, maandiko yanasema, kwa sababu mahali hazina yako ilipo, hapo ndipo pia moyo wako utakapokuwa.
Haleluya.
Amen.
Ya kwamba wiki hii tumetambua ya kwamba mahali ambapo ama kile kitu ambacho tunaivalue ama ile kitu ambacho tunaitrace.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hapo ndipo mahali roho yetu iko.
Amen.
Hatuwezi sema tunampenda Mungu ilhali mambo yetu ambayo tunafanya kila siku katika maisha yetu ndiyo ambayo tunaidhamini kila siku.
Yes.
Na hapo jana tukawa tukiangalia habari za bwana mmoja ambaye alitaka kuingia katika ufalme wa mbinguni na alitaka kutimiza kupitia kutimiza sheria. Lakini alipomuuliza Yesu hayo maswali, Yesu akawa akimpa mwelekeo ama akawa akimpa njia mwafaka ya kuona ama kufikiria uzima wa milele. Na tunaona alipoambiwa auze mali yake ama vitu ambazo alikuwa nazo, alikataa na akawa na uchungu sana. Na tukaona ya kwamba tumekuwa tukijishikilia katika mambo ama utajiri wa dunia hii, na pia tumemsahau Mungu, ama pia hatujakuwa tukivalue ama kudhamini nafasi ya Mungu katika maisha yetu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo asubuhi ya leo pia tunaulizana, where is our treasure? Hazina yetu iko wapi? Na kama vile tulivyoelewa ya kwamba wiki hii ni kwamba wakati tunauliza where is our treasure, tunauliza what do we value? Ni nini tunachokidhamini katika maisha yetu?
Amen.
Na asubuhi ya leo tungependa turejelee ama tuangazie Mungu wetu akiwa ni muumba wa mbingu na nchi, ya kwamba nikasema there is something that God values. Kuna kitu Mungu anakidhamini yeye akiwa katika asili yake kama Mungu.
Amen.
Yeye akiwa kama muumba wa mbingu nazo nchi, kuna kitu yeye Mungu anakidhamini sana.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tusome in the book of John chapter number 3 verse 16.
Yohana 3:16. Maandiko yanasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Bwana apewe sifa.
Amen.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him should not perish but have everlasting life. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ya kwamba kwa jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Inamaanisha katika hiyo andiko, kwa sababu hii Mungu alidhamini wanadamu. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ya Mungu kudhamini wanadamu, ukisoma katika Biblia ama ukifuatilia habari unaona katika kutoka Malaki hadi Matthew, kuna muda Mungu alinyamaza na Akanyamazia wanadamu.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini kuna kitu Mungu alikuwa anajaribu kufikiria ama kuwaza.
Yes.
Kuna suluhisho Mungu alikuwa anataka kuleta duniani.
Yes.
Wakati aliwaangalia watoto wangu, wakati aliwaangalia wanadamu, wanaendelea kuenenda katika mienendo ambayo haimpendezi huyu Mungu.
Yes. Yes.
Akajaribu kutafuta suluhisho.
Yes.
Na hiyo suluhisho anaisema katika Matthew chapter number 3 verses 13, John chapter 3 verses 13, 16.
Yes.
Ya kwamba kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Yes.
Na kwa sababu hii akamtoa mwana wake wa kipekee.
Oh, yes.
Kumaanisha kuna kile Mungu alikidhamini sana.
Yes.
Na kama vile tunavyoelewa ya kwamba katika mafundisho haya tumekuwa mahali hapa, tulifundishwa na tukapata kuelewa Yesu ni Mungu.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
So tukisema Yesu, ama wakati tunaongelea huyu Yesu, tunaongelea Mungu akiwa, tunaongelea Yesu akiwa the fullness of God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo Yesu alishuka duniani kama Mungu.
Yes.
Kwa sababu kuna kitu ambacho alikuwa anakidhamini.
Amen.
Na kile ambacho alikuwa anakidhamini ni maisha ya mwanadamu.
Oh yes.
Nikasema God in his nature treasures a soul.
Amen.
Mungu katika asili yake anadhamini nafsi ya mwanadamu.
Amen.
God in his nature treasures a soul. Mungu akiwa ni Mungu muumba wa mbingu na nchi, anadhamini sana nafsi ya mwanadamu.
Amen.
Nikasema pia when I value what God values, it shows my heart is in God. When I value what God values, it shows my heart is in God. Wakati mimi nitadhamini kile Mungu anachodhamini, inamaanisha moyo wangu huko kwa Mungu. When I value what God values, it shows my heart is in God.
Amen.
Nikasema pia, in the will of God, he had not purposed for any soul to be lost. Katika makusudi na mapenzi ya Mungu hakuwa amekusudia kwamba nafsi ya mwanadamu inaweza ikapotea.
Amen.
Katika mapenzi ya Mungu hakukuwa amekusudia ya kwamba nafsi ya mwanadamu inaweza ikapotea.
Amen.
Kwa hivyo tunapata asubuhi ya leo ya kwamba Yesu ili akuje hapa duniani akiwa Mungu, alidhamini sana maisha ya mwanadamu.
Yes.
Alidhamini sana soul ya mwanadamu isije ikapotea.
Yes.
Na ndio maana akaleta suluhisho duniani, akaja akafa na akafufuka kwa sababu ya dhambi zetu, ili hiyo gharama iweze kutuondoa mahali ambapo tulikuwa mbali na huyu Mungu wetu.
Amen.
Na asubuhi ya leo ningependa tuangazie habari moja katika Biblia, katika kitabu cha Yohana mlango wake wa 21 mstari wa 15. John chapter number 21 verses 15.
Yohana mlango wa 21 mstari wa 15. Maandiko yanasema, walipokwisha kula, Yesu akamuuliza Simoni Petro, "Je, Simoni mwana wa Yohana, unanipenda kweli kuliko hawa?" Yeye akamjibu, "Ndiyo Bwana, wewe unajua ya kuwa ninakupenda." Yesu akamwambia, "Lisha wanakondoo wangu." Yesu akamwambia tena, "Simoni mwana wa Yohana, wanipenda?" Petro akamjibu, "Ndiyo Bwana, wewe unajua ya kuwa ninakupenda." Yesu akamwambia, "Chunga kondoo zangu." Kwa mara ya tatu Yesu akamuuliza Petro, "Simoni mwana wa Yohana, unanipenda?" Petro akahuzunika sana kwa kuwa Yesu alimuuliza mara ya tatu, "Unanipenda?" Akamjibu, "Bwana, wewe unajua yote, unajua ya kuwa ninakupenda." Yesu akamwambia, "Lisha kondoo wangu."
Hallelujah.
Amen.
Ya kwamba hizi ni habari za Petro akiwa Mfuasi wa Yesu Kristo.
Yes.
Wakati Yesu alipowatembelea siku moja, kabla ya hapo ikawa Simon Petro akawaambia wale wanafunzi wengine, ukisoma kuanzia 21 kwenyewe, akawa akiwaambia twendeni tukavue samaki. Kwamba hakuwaambia twendeni tukavue samaki, lakini alisema ninaenda kuvua samaki.
Yes.
Lakini wale wengine waliokuwa pamoja naye wakiwa wanafunzi wa Yesu wakamwambia tunaungana pamoja na wewe, twende tukavue samaki.
Yes.
Lakini wakiwa katika hiyo hali ya kuvua samaki, hapo Yesu Kristo akawatokelea na akawa akiwasaidia kuonyesha jinsi ya kuvua samaki, na pia wakawa na nafasi ya kukula pamoja samaki pamoja na ile mkate.
Yes.
Lakini tukiruka hadi verses 15, Yesu akawa akiuliza Simon Petro ya kwamba je, unanipenda?
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alimuuliza swali hii mara tatu, je, unanipenda?
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ikawa ya kwamba Yesu alimpata Simon Petro mahali alipokuwa amemtoa.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati Yesu alikuwa anawaita wanafunzi, kuna sehemu alikuwa anawatoa akiwaelekeza sehemu fulani.
Yes.
Na ndipo hapo Yesu alipopatana nao akawaambia, kujeni nyinyi mnajua kuvua samaki, lakini nataka niwachukue niwafunze kwenda kuvua mioyo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So wakati Yesu anapokuja mara tena ama anapowatembelea wanafunzi wake mara tena, anawapata wameondoka katika kile aliwaacha wafanye, wamerudi katika ile nafasi ambayo alikuwa amewapata mara ya kwanza.
Yes. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So ndo Yesu akawa akimuuliza Simon Petro, je, unanipenda?
Yes.
Alimuuliza mara tatu kwa sababu Simon Petro katika safari kuna mahali alimkana Yesu.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Katika safari huu Simon Petro alikuwa na nafasi ya kumwonyesha Yesu vile anavyompenda sana.
Yes.
Kulikuwa na sehemu ambapo Yesu alipokuwa anakuja kushikwa, alitoa uswadi na akamkata mmoja wa wale afisa masikio.
Yes. Yes.
Kwa hivyo alikuwa anajaribu kuonyesha huyu Yesu ya kwamba ninakupenda, lakini Yesu anaporejesha ile masikio alikuwa anajaribu kumwonyesha sio hii upendo ambao tunasema.
Yes.
Pia tunaona ambapo Yesu alikuwa anaongea pamoja na wanafunzi na alikuwa anawaambia kulingana vile ilivyoandikwa katika kitabu cha Isaia ya kwamba Yosefa atashikwa ama Yosefa atakamatwa, nayo nyinyi kama kondoo mtatawanyika.
Yes.
Lakini Simon Petro akawa akisema ama akithibitisha ya kwamba atakuwa pamoja na Yesu mahali atakwenda.
Yes.
Hata kama itamgharimu kufa, atakufa pamoja naye.
Yes.
Lakini Yesu akamwambia leo hii haitaisha kama hujanikana mara tatu.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So Yesu akawa akiuliza Simon Petro, je, unanipenda?
Yes.
Maana mahali alipata Simon Petro pamoja na wale wanafunzi wengine sio mahali ama sio ile kazi alikuwa amewaacha wakafanye.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nikasema the proof that we value Jesus is in carrying out his burden. Ya kwamba wakati tutasema tunamdhamini huyu Yesu ni kumaanisha tuko tayari ama mioyo yetu iko katika nafasi ya kubeba mzigo huu wa Yesu Kristo. Bwana apewe sifa.
Amen.
And what is this burden? Huu mzigo ni gani? Isome in the book of Matthew chapter number 28 verses 19. Matthew chapter number 28 verses 19.
Mathayo 28 mstari wa 19. Maandiko yanasema, kwa sababu hii enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nanyi wafundisheni kuyashika mambo yote niliyowaamuru ninyi. Hakika mimi niko pamoja nanyi siku zote hadi mwisho wa nyakati.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo hii ndio the Great Commission ambayo Yesu alituachia sisi kama watoto wake ama wafuasi wake.
Amen.
Na akawa akisema ya kwamba enendeni kote duniani mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mkiwabatiza na pia mkiwafundisha.
Yes.
So alipoondoka, hii ndio kazi aliwachia wanafunzi wake waifanye.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Aliwaacha wanafunzi Waeneze injili, wapeleke habari njema, wamhubiri huyu Yesu, waombee watu, Bwana apewe sifa, waonyeshe watu mwangaza kwa kuwafundisha.
Yes. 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 Amen. Amen. Yes.
Lakini anaporejelea anapata watu ama wanafunzi wamerejea katika ile nafasi alikuwa amewatoa.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ya kwamba leo hii kuna kazi kuu ambayo Yesu Kristo ametuita kufanya.
Yes.
Lakini sisi kama mwili wa Kristo tunajipata hatuidhamini ile kazi kama vile Mungu alikuwa amekusudia.
Yes. Yes.
Tunadhamini mambo mengine katika maisha yetu.
Yes.
Lakini Mungu ametusaidia sisi kama Mlima wa Mageuzi, ya kwamba Mungu ametupa nafasi ati ya kwamba tunaweza tukaondoka kila mwezi kwenda kuhubiri habari njema.
Yes. Oh yes. Yes.
Wewe unajua ya kwamba kuna kanisa leo hii kuanzia Januari hadi Disemba hawaondoki kwenda evangelism.
Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wewe unajua ya kwamba kuna viongozi mahali fulani wa kanisa hawajawahi kaa chini wakafikiria vile watu watakavyookoka.
Oh yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunaongelea mwili wa Kristo.
Yes.
Kuna madhabahu mbalimbali ya kwamba walisahau na Great Commission ni nini.
Yes.
Walisahau kile kazi ambacho Mungu alituita kufanya.
Yes.
Na wakarejea katika kuvua samaki.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nikawa nikisema, when we forget the burden of Christ, our strength fades away.
Yes.
Wakati tunasahau na hii kazi ambayo Yesu Kristo aliacha tufanye, this Great Commission, ambayo ndo burden kuu ambayo Yesu Kristo aliacha tufanye, nguvu zetu hutuishia.
Yes. Yes. Yes.
Na ndio maana wadada akawa akituambia kwamba kuna nafasi tumekuwa ya kwamba kuna mambo tulianza kwa nguvu nyingi sana.
Yes. Yes.
Wakati Simon Petro na wanafunzi wa Yesu alipowaita, walikuwa na nguvu mingi sana.
Yes.
Walitembea na uwezo mingi sana.
Yes.
Walienda pamoja na Yesu milimani.
Oh yes.
Walienda wakafanya mambo mengi sana.
Yes.
Lakini katika njia, wakati Yesu anaondoka, tunawapata nguvu inawaishia kwa sababu walisahau kile Yesu aliwaita kufanya.
Yes. Yes. Oh yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tumekuwa katika safari, ndio tunamtumikia Mungu. Kuna nafasi tulikuwa na nguvu nyingi sana.
Yes.
Kuna nafasi tuliondoka sana.
Yes.
Lakini along the way tunaenda tukisahau, kwa sababu kuna mambo ambazo tumekubali ichukue nafasi katika mioyo yetu kuliko ile value ambayo Mungu alikuwa amedhamini nayo mwanadamu.
Oh yes. Yes.
Na wakati Yesu anasema ninawatuma duniani, ni jukumu ya kila Mkristo kuondoka na kuhubiri habari njema.
Yes. Oh yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nikawa nikireflect mtu mmoja, sio katika Biblia, katika mji huu, sitamtaja jina, lakini wakati nilikuwa mdogo sana, nikiwa mchanga, kabla shetani aniibe kutoka kwa nyumba ya Mungu, anitumie vibaya katika ulimwengu huu wa dunia, kuna mtu mmoja katika mji huu nilimjua akiwa akitembea na Mungu kwa njia kubwa sana.
Yes. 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 Yes.
Na wakati nilikuwa mdogo, kuna maombi ilikuwa inafanyika mahali fulani, na nilikuwa naenda peke yangu na anti yangu moja katika hiyo madhabahu every Monday.
Yes. Yes.
Na nilikuwa na uwezo bado wa kwenda shuleni Tuesday.
Yes. Yes.
So wakati tulikuwa naenda hiyo maombi every Monday, tukawa tukipatana watu watatu, mimi, my aunt na huyo mtumishi.
Yes. Yes.
Na nilitamani sana kuwa kama mtumishi, kwa sababu ungeona zili yake na upendo wake kwa Mungu, ungetamani kama mtoto kuwa kama yeye.
Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So nilikuwa nikijua huyu mtumishi ni mtu ambaye Mungu amemuita na anampenda Mungu katika njia kubwa sana.
Yes.
Kwa hivyo zile nguvu nilimwona nazo zile wakati, mimi nikiwa katika udogo wangu nilikuwa namwangalia kama model.
Yes. Yes.
Na nilikuwa natamani niwe kama yeye.
Yes.
Lakini tumekuja katika safari nikimuelewa, nikimjua, akaoa, nikiona akaoa, nikaona akafungua kanisa, nikaona akiendelea akiendelea.
Yes. Yes. Yes.
Lakini along the way zile habari ambazo zilitanda katika mji huu ilionyesha ya kwamba kuna safari ambayo aliacha ya Kristo.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na mimi personally nilikuwa na uchungu ndani ya moyo wangu kwa sababu kuna vile mimi nilimjua.
Yes.
Kuna ile zili ya Mungu na upendo ambayo nilimjua ya Mungu ambayo haikuonekana hivi sasa.
Yes.
Kuna safari ambayo mimi nilikuwa najua kwa nayo na Mungu ambayo hivi sasa sioni.
Yes.
Na ndio maana Paulo anasema mlianza kwa roho, lakini hivi sasa mnamaliza katika mwili.
Yes. Mm-hmm.
Kwa nini tunamalizia kwa mwili?
Oh yes.
Kwa sababu kuna mambo yalikuja katika maisha yetu na tukaipa nafasi ya mbele, tukaidhamini zaidi ya vile tunadhamini Kristo.
Yes. Yes.
Ya kwamba tulianza katika roho, tulianza katika kumjua Mungu, tulianza safari na Mungu, tulianza katika kumtumikia Mungu, tulianza Kama tunabeba mzigo wa Mungu, lakini along the way kama Christians, kwa sababu ya tamaa zetu, kwa sababu ya kudhamini mambo ya dunia hii, tukapoteza mwelekeo na tukasahau kile Mungu alituita kufanya.
Yes. Oh yes. Yes. Oh yes. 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 Oh yes. Oh yes. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So nikatazama huyo mtumishi na nikaona ya kwamba ile zeal na ile upendo alikuwa nayo mara ya kwanza sioni sasa.
Yes. Yes.
Hivi sasa sijui, lakini ninaomba Mungu akamsaidia mahali alipo aweze kumrejesha katika ile kazi Mungu alimuita kufanya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ya kwamba Mungu alituitia one commission, ya kwamba kama yeye anaweza akadhamini moyo wa mwanadamu ili aweze akashuke.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Na tukaambiwa ya kwamba zaidi ya manabii wote waliokuja hapa duniani hakuna ambaye angemshinda huyu Yesu Kristo, maana Yesu Kristo ni Mungu.
Yes. Yes. Amen.
Na wakati Mungu anashuka duniani kwa sababu ya mwanadamu, inamaanisha anadhamini nafsi ya mwanadamu sana.
Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na hiyo ndio kitu Mungu amekusudia sisi tufanye hapa duniani.
Yes.
Wakati ameacha the Great Commission upon our hands, ana expect sisi kama Wakristo tuondoke na kupeleka hizi habari njema kote duniani.
Yes. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
So wakati Yesu anapokuja kuwatembelea wanafunzi wake, anawapata wameachana na ile burden ambayo alikuwa amewaachia na wamerudi katika ile nafasi ya kutafuta fedha.
Yes. Yes. Yes.
Wakati walikuwa wanavua, walikuwa wavue samaki, wauze wapate pesa zao.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kumaanisha mioyo yao ilikuwa imeanza kuondoka katika ile kazi Yesu aliwacha kufanya.
Yes.
Kumaanisha walikuwa wamerejelea katika mambo yao.
Yes.
Kumaanisha walikuwa wameanza kudhamini kazi zao.
Yes.
Kumaanisha walikuwa wameanza kupa nafasi kazi zao zaidi ya ile nafasi Yesu angechukua katika maisha yao.
Yes.
Na hii ndio safari tumekuwa tukisafiri katika hii ulimwengu, ya kwamba wakati Yesu alituokoa tulikuwa na nguvu mingi sana, tulikuwa na uwezo mwingi sana, tulitaka kutumika sana, lakini along the way tumeenda tukitamani mambo ya dunia hii, na ndio maana tukawa tukielezewa kwa kina sana with our Father, these riches ambayo Biblia inaongelea ni utajiri wa mambo ya dunia hii.
Yes. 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 Oh yes. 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 Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni yale mambo tumekutana nayo katika safari na tukaona ni ya maana sana kuliko huyu Yesu.
Yes. Yes.
Bwana apewe sifa. Ya kwamba tunapatana na mambo katika safari tunayadhamini zaidi ya vile tunadhamini huyu Yesu Kristo.
Amen. Yes. Oh yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana ninasema
Amen. Yes.
this burden ambayo Yesu ametuachilia ama alituachia, it is high time to embrace na kubali kuibeba.
Yes. Yes. Amen.
Hapo ndipo Mungu ataona kweli mioyo yetu iko upande gani.
Yes.
Wakati tumekubali ya kwamba tutabeba hii burden ya kupeleka habari njema, kama vile mwezi huu tunavyofahamu tunaondoka kwenda kupeleka habari njema.
Yes. Yes.
Hiyo ndo makusudi na mapenzi ya Mungu.
Amen.
Tunamshukuru Bwana kwa sababu ametupa hiyo ufunuo na kutupa hiyo nafasi ya kwamba tunaweza kupatana kwa sababu ya kuondoka kule nje.
Amen.
Lakini hii safari ni personal.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati tunaondoka tunaenda nje, wewe nafasi yako ni gani?
Yes. Yes.
Wakati watu wanaokoka na kuja kanisa, sisi nafasi yetu, mimi kama Kairo, nafasi yangu ni gani?
Yes. Yes.
Wakati huyu mtu anampokea Yesu, je, nina nafasi ya kumfuatilia na kumfundisha?
Yes. Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Biblia pale ama katika ile maagizo inasema and teach them, wafundisheni.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
So wakati hao watu wanakuja katika nyumba ya Bwana, je, mimi na wahandle aje kama Kairo personally na wahandle aje?
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati wanakuja mahali hapa, je, watapata mazingira ambayo Yesu alikuwa amekusudia wapate, ama watapata mazingira ambayo itafanya waondoke?
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana it is high time we ask ourselves, wakati tunaondoka nje na kuwin souls, mimi kama Kairo jukumu langu ni gani?
Amen. Yes. Yes. Yes.
Baada ya watu hao kufika mahali hapa, ninashughulika kwa njia gani?
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Kwa hivyo hii ni swali ya kila mmoja wetu, ya kwamba kama Mungu alidhamini maisha ya mwanadamu, sisi tuko na nafasi ya kubeba huo mzigo, na kupitia hiyo mzigo Yesu atajua ya kwamba mioyo yetu iko pamoja naye.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Labda nikimalizia nasema hivi, mwezi huu tutakuwa tunaondoka, lakini ni vyema katika zile nafasi ziko mbalimbali, kuna nafasi ya kuomba, kuna nafasi ya kushughulika kupeleka vitu, kuna nafasi yao watu watafika aje hapa, kuna nafasi ya kuwafuatilia.
Yes. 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 Yes.
Tuhakikishe katika hii nafasi zote kila mmoja wetu anapatikana kwa kitu moja.
Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ya kwamba Biblia inasema hakuna kitu kinasimamisha mbingu kama wakati mtu mmoja anaokolewa kutoka kwa dhambi.
Yes. Yes. Amen.
Hata wakati mtoto anazaliwa haisimamishi mbingu kulingana na Biblia.
Yes.
Hata wakati unanunua gari, wakati unaoa, haisimamishi mbingu.
Yes. Yes.
Lakini wakati nafsi moja tu hivi inatoka Falkland na kujia Mungu, inatoka Kipsongo, inatoka Mitume, inatoka Tiwani, inakuja katika ufalme wa Mungu.
Yes. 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 Yes.
Biblia inasema shughuli zote zinasimamishwa mbinguni ili mtu huyu apokelewe. Hii inatuonyesha nini?
Hallelujah.
Inatuonyesha ya kwamba Mungu anadhamini sana nafsi ya mwanadamu isipotee.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na kama Mungu anadhamini nafsi ya mwanadamu isipotee, inafaa sisi basi mawazo yetu, mioyo yetu na kila kitu chetu ambayo Mungu ametupea tu invest katika hii kazi ya evangelism.
Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama nitaondoka niondoke, kama nitawafikia niwafikie, kama watakuja hapa nitake kuwajua vile watakaa, nihusike vikubwa katika hiyo kazi.
Yes. Yes. Yes.
Na hiyo itaonyesha ya kwamba kile ninadhamini na moyo wangu ambacho Mungu amedhamini, basi hapo ndipo moyo wangu iko asubuhi ya leo.
Yes. Yes.
Kwa hivyo ninahimiza tu kila mmoja wetu, wakati tutakuwa tunaondoka mwezi huu, tuhakikishe tunajihusisha katika hii evangelism na itakuwa ni ya baraka sana.
Amen. Yes. Amen.
Ningependa kumalizia pale wakati namkaribisha my spiritual father atuachilie katika maombi. Mungu wa amani awabariki.
Amen.
Amen.
Thank you Jesus. Bwana asifiwe. Simama juu kwa jina la Yesu. Mtumishi wa Mungu Kairo, Mungu akubariki sana.
Amen.
I am proud of you.
Amen.
May the Lord continue to increase you
Amen.
and to empower you greatly in this journey of serving God.
Yes. Amen.
I want to not just encourage you, but inform you this, that this assignment of salvation and serving God is eternal.
Yes. Amen.
It's not temporal.
Yes.
Shika mkono ya jirani, kumwambia jirani, hii kazi haukukuja baada ya kuokoka ufanikiwe, alafu baadaye unaweza amua kupumzika.
Jirani, hii kazi haukukuja baada ya kuokoka ufanikiwe, alafu baadaye uamue kupumzika.
Shika mkono, puliza jirani. Mzee Gitau, unajua ni vizuri kujua ulikuja kufanya nini. Ulikuja kuokoka wang'oe mashida kwa maisha yako, alafu relax, ama uliokoka ufanye hii kazi milele na milele. Kazi haina retire.
Amen.
Bwana apewe.
Amen.
Hii kazi ni kazi ya milele, which means lazima ujipange kabisa kufanya, maana haina kwamba utawahi kuiacha.
Yes.
Shika. Unajua sometimes mtu kaa Bwana amekuzungumzia kidogo.
Yes.
Kama unafikiria sasa kazi sasa, mimi ni chairman, nitakuja siku moja nitakuwa naifanya. Fanya.
Amen.
Hii ni kazi ya milele.
Amen.
Hii ndio ambaye ajira ambaye haina ati kwamba utawahi wacha. Siku zote utakuwa dunia.
Duniani.
Na kama ni kazi ambayo utafanya milele, si ujipange vizuri.
Yes.
Inua mikono yako. Bwana akusaidie.
Amen. Bwana nisaidie.
Ambia Bwana akusaidie.
Bwana nisaidie.
Ambia Bwana akusaidie.
Bwana nisaidie.
Ambia Bwana nisaidie.
Bwana nisaidie.
Nielewe kuifanya kazi hii vile unavyotaka.
Nielewe kuifanya kazi hii vile unavyotaka.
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 Tusaidiane kitu, mtu ya Mungu.
Yes.
Can we help one another?
Amen.
Tunaweza saidiana kitu.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yawezekana safarini ulipookoka na tulipookoka, elimu na mafundisho tuliyoyapokea ni kwamba tulikuja kanisani tusaidike.
Amen.
Na sasa ile mbio nguvu ambaye uko nayo na umekuwa nayo ni ili utushughulikie zile shida zako, si Kristo. Ni kwamba ulikuwa unakuja wakukomboe.
Amen.
Ulikuwa unakuja ndoa iwe mzuri. Ulikuwa unakuja watoto wasaidike. Lakini unajua hiyo ndio si kenye ulikuwa unapaswa kuja kwa sababu yake.
Amen.
Unajua hiyo kenye unakuja juu yake, unaweza shughulisha na ikwi, lakini kenye umekuja kwa ufalme kufanya ni ya milele.
Aha. Ikwishe. Milele. Hallelujah.
Na ndipo unakuta tunachoka kwa sababu unakujia kitu ambacho hakikupatikana. You came for something that wasn't.
Aha.
Purpose ya kanisa, purpose ya Kristo kuja kutuokoa haikuwa kukuja kushughulikia matatizo yetu.
Amen. Amen.
Ilikuwa ni kuja sisi tumtumikie.
Amen.
Inua mikono yako mbele za Bwana.
Hallelujah.
Na kwa sababu hiyo tulikuwa tunakuja kuingishwa kwa kazi ile tumeambiwa Mathayo 28.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tulikuwa tunaingishwa kwa assignment ambaye si ya siku moja.
Ambaye si ya miaka 3, ambaye si ya miaka 10. Haleluya.
Amen.
Mke wangu, hii kazi hakutuko tunaingia tukimaliza kuja kanisa. Tuseme sasa haleluya. No. Hii ni kazi ya milele.
Amen.
Na kama ni kazi ambayo ni ya milele, Pastor Peter, mbona mtu asijitrain vizuri? Unajua hii kazi ambayo hautawahi kuiacha. Haleluya.
Amen.
Lazima ujiandae vizuri.
Yes.
You must train yourself well.
Amen.
Lazima uwe na elimu ya kutosha kuhusu hii kazi.
Yes.
Inua mikono yako mbele za Mungu.
Hallelujah.
Mimi nataka Bwana akusaidie.
Amen.
Na ndiposa ukipata kitu yote inakuchokesha, unakataa.
Yes. Amen.
Unapata kitu inakuvunja moyo, unakataa.
Yes. Amen.
Maana haukuingizwa kwa hii assignment kwa mwezi moja, kwa wiki mbili, kwa miaka 3.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Aina ya injili tunayoihubiri sio injili itakayo kuisha, sio mahabari zitakazofika mwisho.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Hizi habari hazina mwisho, hazina mwisho.
Yes. Amen. Amen.
Hii kazi haina mwisho.
Yes. Amen.
It has no end.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Na ndiposa wakati unaposoma vizuri katika kitabu cha Yohana, wakati Yesu alipofika mahali baada ya kufanya kazi, na sasa inafika ni kana kwamba ako anaandika wili, ni kana kwamba ako anaondoka, na akawa akizungumza na Mungu mambo mengi sana, na akawa akisema ya kwamba hii kazi Baba ulionituma nimemaliza hiyo kazi.
Yes.
So kumaliza kazi ni kuondoka hii dunia.
Amen.
Inua mikono yako mbele za Mungu.
Hallelujah.
So wakati umepewa kazi na Bwana, kuimaliza, kuimaliza sio hivi vitu tunaona ati imemalizika, ni kuondoka kwenye uso wa nchi.
Yes. Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Hii tu ni assignment kidogo ya kitu ambacho tunafanya. Hii kujenga kanisa na kuipamba ni kakitu kadogo kwa safari yetu ya utumishi. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So Yesu akasema kazi ulionituma nimemaliza.
Nimemaliza.
Shika mkono jirani yako. Ukisema umemaliza kazi, jua kuwa uko tayari wewe Nyasaye akuli. Yesu alikuwa anaondoka. He was going forever out of this carnal body. Praise the name of the living God.
Amen.
So hii kazi tunayoingia, shika vizuri, na mimi naombea vijana.
Yes.
I am praying for the youths to be aware, na wazee ambao Bwana amewasaidia na wachungaji, ya kwamba hii kazi si story, is an eternal assignment.
Amen. Amen.
Eternal So Mzee Gitau, hii maisha tuko naye ndani si ya siku mbili.
assignment.
Hii kazi tunakuja maombi, hatukuji tuache, hatukuna kitu tunakujianga. So tunakujianga hiyo kitu.
Kitu.
So isipokuja huko, inua mikono yako juu, hatukuji hiyo kitu.
Amen. Yes.
Yeah.
Amen.
Hiyo sio kitu tunakujiaga.
Yes, sir.
Ni safari ya milele.
Amen.
Hii maombi tunaomba, hatutawacha kuomba.
Yes. Amen.
Hii alfajiri tunaamka, hatutarudi nyuma.
Yes. Amen.
Iwe. So we didn't come here so that we may have cars. Ukipata gari sasa utawacha kuja. Au kuja hapa tukijibiwa maombi, ati tunakujanga hapa ili tujibiwe maombi. That is not the work. Sio kama kuna mtu ananishika asubuhi leo.
Yes.
Is there anybody who is getting this?
Yes.
So I have come to inform us.
Amen.
Pastor Peter.
Yes.
Hii kazi, na ndiposa kuna watu waliwahi kuja hapa wakadhani sasa kuna Kenya wana aim. So akipata anawacha na akisipopata anawacha.
Hallelujah.
Sisi kenye tuna aim haina mwisho.
Amen. Hallelujah. Amen. Amen.
Kile tunatafuta hakina mwisho.
Yes. Amen.
Oh, hakielezeki.
Yes. Amen.
Na ndiposa maishani milele na milele tutaishi kukitafuta.
Yes. Amen. Amen.
Maana hakina mwisho.
Yes.
The more tunaitafuta, the more tunajua hatujapata.
Amen. Yes.
The more tunakimbiza, the more tunajua hatujafika pale.
Amen. Yes. Amen.
Hatujafika pale.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
This is an eternal assignment.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
When we are aware of that, tumeitwa kuhubiria watu waokoke.
Yes. Amen.
Tutahubiri kesho.
Amen.
Tuhubiri kesho kutwa.
Yes, sir.
Tuhubiri miaka 5.
Amen.
Tuhubiri miaka 20.
Amen.
Tuhubiri mpaka wakati mwili yetu itasema hapana.
Yes. Amen. Yes.
We shall preach.
Yes.
We shall preach.
Amen.
Tutaomba.
Yes.
Tuombe.
Amen.
Tuombe tena.
Yes.
Hadi tuombe.
Amen.
Mpaka tuombe.
Amen.
Mpaka tuendelee na maombi.
Yes.
Tutatoa sadaka.
Amen.
Tutoe sadaka.
Amen.
Tutoe Sadaka tutatoa, tuendelee kutoa mpaka tutoe, hadi tutoe, mpaka itolewe.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Hallelujah.
It is eternal.
Yes.
Inua mikono yako juu.
Amen.
Shapakatula. Tutakutana kwa hizi ibada, tukutane kwa sababu ni Jehova.
Yes, sir. Amen. Yes, sir.
Hili ni jambo lisilo na mwisho.
Amen. Yes, sir.
Hii ni hali isiyo na mwisho.
Amen. Yes, sir.
Hatutakutana kana kwamba tunamaliza.
Amen. Yes, sir.
Tutakutana maana tunajua haina mwisho.
Amen. Yes, sir. Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Ambararia moko maku na igoro.
Yes, sir.
Inua mikono yako juu.
Amen.
Ambia Baba, nisaidie kukutumikia, nisaidie kusafiri na wewe, nisaidie kutorudi nyuma, nisaidie kukamata kazi hii vile unavyotaka, nisaidie akili yangu ikuabudu, saidia mwili wangu unyenyekee kwako, saidia roho yangu ikusujudie milele.
Baba, nisaidie kukutumikia. Nisaidie kusafiri na wewe. Nisaidie kutorudi nyuma. Nisaidie kukamata kazi hii vile unavyotaka. Nisaidie akili yangu ikuabudu. Saidia mwili wangu unyenyekee kwako. Saidia roho yangu ikusujudie milele.
Baba, Baba, nisaidie kuishi katika maandalizi ya kukutumikia milele na milele, milele na milele, milele na milele, forever and ever.
Baba, Baba, nisaidie kuishi katika maandalizi ya kukutumikia milele na milele, milele na milele, milele na milele, Forever and ever. Amen.
This is an eternal journey.
Amen.
Hii ni safari ya milele.
Yes.
Tutahubiria watoto wetu wataokoka, jamii zetu zitaokoka, hatutawacha kuhubiri.
Amen. Yes. Amen.
Hey!
Amen.
Tutatoa dhabihu na sadaka zifanye kazi ya Mungu, hatutawacha kutoa, maana kazi hii si ya miaka 15, maana kazi hii si ya miaka 100, ni kazi ya milele.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. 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 Hallelujah.
This is an eternal work.
Amen.
This is an eternal work.
Amen.
Na ndiposa tunapofanya mambo kama haya inakuwa tu ni vyanzo vya mambo makubwa ambaye Mungu anatarajia katika mikono yetu tuweze kuifanya.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Inua mikono yako, sema: Baba, jaa katika moyo wangu, tawala moyo wangu, tawala moyo wangu, tawala moyo wangu, tawala moyo wangu, ili ukutumikie.
Yes. Baba, jaa katika moyo wangu. Tawala moyo wangu. Tawala moyo wangu. Tawala moyo wangu. Tawala moyo wangu. Ili ukutumikie.
Haleluya.
Amen.
Shakinal Sabina.
Yes, Lord.
Parikali Paranila.
Amen.
Zaminai Labina.
Yes, Lord.
Kaita Supanile.
Yes, Lord.
Teshina Makabana.
Yes, Lord.
Parinali.
Yes, Lord.
Shaile Bala.
Amen.
Zika Sotoyana.
Yes, Lord.
Parisaloba.
Amen.
You shall serve the Lord with all your heart, with all your mind.
Yes. Yes. Yes.
It is about all.
Yes.
All your years, all your time, all your moment, all our strength.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Daddy, we shall serve you.
Yes. Yes.
Our Father, Adonai, Elohim, glorious Father, everlasting Daddy.
Amen. Yes, Lord. Amen. Yes. Amen.
Oh my God, we shall serve you.
Yes. Yes.
We shall serve you.
Yes, Lord. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Maisha kana mia.
Oh, yes, Jesus.
Kalibano Sibana.
Amen.
It's not something for a few days.
Amen.
Because I came to pray for my children, and maybe in one way or the other, the prayer has been answered. We stop doing it. It is eternal.
Amen.
It is eternal.
Amen.
It is eternal.
Amen.
It is not only our biological children. We have many children that hata wengine hawajazaliwa.
Yes.
Wa kiroho wamejaa.
Amen.
They need our prayers.
Yes.
Not only Kenya that needs our prayers.
Amen. Yes.
Even Uganda.
Amen.
Even Tanzania.
Yes.
Even Sudan.
Amen.
Even South Sudan.
Yes.
They need us to pray.
Amen.
It is an eternal journey.
Amen.
America needs us.
Yes.
See, America needs us.
Amen.
Britain needs us.
Yes.
India inatuhitaji.
Amen.
Kule kuna wandugu.
Yes.
Kule kuna wanadamu.
Amen.
Oh my God.
Amen.
This is an eternal.
Yes.
Eternal.
Amen.
Eternal.
Amen.
Nikiwa Uganda, nitatangaza habari za Yesu.
Yes. Amen.
Nikiwa Tanzania, nitatangaza habari za Yesu.
Yes. Amen.
Nikiwa natembea miguu, nitatangaza Kristo Yesu.
Yes. Amen.
Nikiwa naenda kwa matatu, nitatangaza Yesu.
Yes. Amen.
Nikiwa juu ya pikipiki, Yesu atainuliwa.
Yes. Amen.
Hii kazi haina Masaa.
Yes. Amen.
Hii kazi sio ya majuma.
Yes. Amen.
Hii kazi si ya Jumapili peke yake.
Yes. Amen.
Hii kazi sio tu ya wakati umejitenga.
Yes. Amen. Yes.
Hii kazi ni ya milele.
Amen. Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Somebody say Jesus.
Jesus.
Say Jesus.
Jesus.
Say Jesus.
Jesus.
Hallelujah.
Amen.
This is an eternal work.
Amen.
And that is why we must carry the burden.
Yes, sir. Amen.
In the book of Psalm 63, the Bible says, early in the morning shall I seek you.
Yes, sir. Yes, sir. Amen. Yes, sir.
Oh Lord, my heart thirsts for you.
Amen. Yes, sir.
Moyo wangu na njaa na wewe.
Amen.
Moyo wangu na kiu na wewe.
Yes, sir.
Maana katika nchi kavu na nchi ya ukame natamani nikuone.
Amen. Yes. Amen.
We have not yet seen God.
Yes, sir.
We have not yet encountered him well.
Yes, sir.
We have not yet arrived.
Amen.
We need to continue pursuing every morning, every day.
Yes, sir. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Am I speaking to somebody this morning?
Yes, sir.
Am I speaking to somebody this morning?
Yes, sir.
Wakati tulikuwa tunakuja na Pastor Peter asubuhi, nikamweleza.
Amen.
Wakati when men look at me with my wife, wanaona mtu tajiri sana. Wanaona mtu ana pesa. Hata juzi kawa anasikia mke wangu anaongeleshwa na mtu anamwambia, Kitale wanasemanga Muiruri ako na pesa mingi sana. But I want to tell you today, we don't have money.
Yes. Yes.
The only thing we have is the great God.
Amen. Amen.
Hey!
Yes.
Ni Mungu mkubwa.
Amen.
Ni Jehova otoire muoyo.
Yes.
When you labor in God, when you labor properly, kwa anga ni kama sasa vile tunakuja hivi alfajiri.
Amen. Amen. Yes.
Unajua, I wish God will help men and the members of this church to understand how God works.
Amen.
Vile God anakuposition mahali wanadamu wanakuona kama you become a city. Am I not a city today?
You are.
No, it's not money. Ni anga unashika.
Amen.
Ni gharama.
Amen.
Unaingia kwa anga, unasambaa until jina yako ikitajwa inakuwa amplified.
Yes. Amen. Aha.
Wakitaja tu Muiruri, oh, hata mimi namjua. Siku moja mke wangu anapigiwa simu na watu wako Kisii. Sasa wanamwambia, huyo mtu ni tajiri. Hakuna kitu hawezi nunua.
Aha.
Hiyo unamuitia hiyo atanunua?
Atanunua.
Hakuna kitu, hata watu wananipigia simu wananiambia nimeambiwa ni wewe peke yako tunajua Mungu. Hii ni maduka kwa Kenya hii. Haleluya.
Amen.
Mungu mkubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndiposa nataka ni encourage leo, hata kama sipendi hiyo jina encouragement. Nikwambie kuamka alfajiri.
Yes.
Ilikuwa ni tabia ya Yesu.
Amen.
Na hiyo ndio ilimfanya Yesu kwa miaka 3.5 aliadhiri utumishi wake.
Amen.
He woke up early in the morning and went into a solitary place and prayed.
Amen.
A man of prayer will rule.
Amen.
Will dominate.
Amen.
Usidanganywe.
Yes.
Daddy Muchai, wewe unajua vizuri kama hii mji singekuwa nimekuwa mtu ya maombi, wachungaji peke yake wangenimaliza. Wacha watu, wachungaji wangekuwa wameniua. Lakini kwa sababu nilishika anga, anga yenye wanaingia wananikuta hapo. Wakikuja upande wananikuta nikiomba. Wakikuja kwa hii kona wananikuta tena. Najua sasa mtu tamalizia. Haleluya.
Amen.
Kama si Mungu, ukoo yetu na jamii yetu wangekuwa wameniua. Niwaambie ndugu yangu alichukua AK-47. Akakuja nayo kutoka nyumbani ili anipige marisasi nikufe. Kama siko kwa anga ya mji. Haleluya.
Amen.
Leo si story leo Mungu na nawahubiria singekuwepo. Kwa sababu kuna Mungu.
Amen.
Inua mikono yako juu.
Yes.
Nataka Bwana akusaidie. Utoe tu mawazo tu ujinga na elimu zenye walikufundisha ya kwamba unakuja kwa Mungu kutafuta tu vitu fulani. Tafuta Mungu, my friend.
Amen.
Tafuta Mungu mkubwa.
Amen.
Tafuta Mungu akutawale.
Yes.
Mungu akiwa ndani mwako, utawala wako utaonekana.
Amen.
Popote utakuwa watu watashangaa ukitajwa jina. Ni kama vile Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha ni Wafilipi 2:9 inasema naye akapewa jina kubwa linalo yazidi majina So Mungu hufika mahali katika dimension na safari yako anakupa jina.
yote. Amen.
He gives you a name.
Yes.
Na hii ni hii safari ya kwamba akili yako, moyo wako na mawazo Nakwambia Baba, umeniita nikutumikie milele.
Amen. Milele.
Kwa hivyo mimi ninalipa gharama yote, napambana, ni crusade inahitajika, ni pesa ngapi inahitajika, nini ni mimi inahitajika, ni nini inahitajika. Baba, niko
Available.
Ni kifagio kanisani wanahitaji, ndio huyo mimi.
Mimi.
Unajua najaribu kusema hivi vitu, hamunielewangi, hamunitinyi. Lakini mshikangi. Hamunishikangi. Tiaridi hivi vitu mshikangi. Haleluya.
Amen.
Hamushikangi vitu. Lakini naomba Mungu awasaidie.
Amen.
Kwa sababu hiyo fame ambayo niko nayo ya kwamba ukienda hii mji utaje Muiruri unamsikia, si pesa.
Yes.
Nataka nikwambie iko watu wako na pesa kwa hii mji.
Amen.
There are people who have money, but they have no name.
Amen. Amen.
Jina yao si kubwa.
Yes.
Hawajulikani vile inajulikana.
Aha.
So ni pesa.
Hapana.
So inue mikono yako yote. Tuambie Bwana akusaidie.
Bwana nisaidie.
Kwa sababu si pesa.
Amen.
Ikiwa naweza kosa shilingi 100,000, 20,000, 50,000. Mimi nina wafanyikazi wangu mwaka mwezi na miezi 3 sijawalipa mshahara. How many months?
3.
Madereva wangu wote. How many months?
3.
Inua mikono yako mbele za Bwana. Si pesa, ni Yehova.
Amen.
Ni Mungu mkubwa Mama Njeri. Na mimi nataka utafute huyo Mungu. Acheni kuja kutafuta mimi na kutafuta kenye niko nacho. Haleluya.
Amen.
Kujeni mtafute huyo Mungu mimi natumikia.
Amen.
Atakupa jina.
Amen.
He will give you a name.
Yes, sir.
Atakupa jina.
Amen.
Atakupa mahali.
Yes.
Kuna utawala atakuingiza.
Amen.
Kuna anga atakufanya.
Yes, sir.
Utawale mtu wa Mungu.
Amen.
There is a place of your dominion.
Amen.
Kuna mahali utatawala.
Yes, sir.
Shika anga sawa sawa.
Amen.
Ingia kwa anga sawa sawa.
Amen.
Tafuta Mungu alfajiri.
Yes.
Tafuta Mungu jioni.
Amen.
Tafuta Mungu mchana.
Amen.
Tafuta Mungu.
Yes.
Huyu Mungu hana mwisho.
Amen.
Hauwezi ukafika mwisho wake.
Yes, sir.
Hauwezi fika mwisho wa Mungu.
Amen.
Na the more unamtafuta, the more anatawala.
Amen. Yes.
The more unatembea na yeye, the more anasambaa katika maisha yako.
Amen. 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 Hallelujah.
Leo hii Kitale nikinunua hata kaploti tu kadogo ka 50 by 100, wanasemanga huyu jamaa amenunua eka 20. Ka 50 by 100. Ninunue hivi. Wanasema, hujui? Alinunua eka 20 juzi. Unaona shamba amelima hiyo. Ameilipa sasa karibu anamaliza. Na ni shamba yenyewe mimi hata sijalipa hata nduru, hata saa zingine nimekomboeshwa sijalipa hata pesa ya kukomboa. Lakini watu wanasema, unasikia watu wanasema, hiyo shamba unaona mpaka unakuta mwenye shamba ananinyang'anya maana ameambiwa habari kwamba aliuza shamba. Mimi hakuniuzia. Mpaka inabidi tunyang'anywe shamba kwa sababu watu wanasema mimi hiyo shamba nimelipa. Lakini watu wanajua hivi. Nataka Bwana akusaidie leo.
Amen.
People will interpret.
Yes.
Si kwa sababu ya kile uko nacho, ni kwa sababu ya yule Mungu unatembea na yeye.
Amen. Yes. Amen.
Naomba utembee na Mungu mkubwa.
Amen.
I want you to walk with this great God.
Yes, sir. Amen.
When you know yeye hana mwisho.
Yes. Amen.
Yeye hana mwisho.
Yes.
Hautababaishwa na wanadamu.
Amen.
Haitababaishwa na wachungaji.
Yes.
Hautababaishwa na manabii.
Amen. Yes.
Hautababaishwa na walio juu.
Amen.
Maana yule anamtumikia juu yake haina mwisho.
Yes. Amen.
His up has no end.
Yes.
Kina chake hakina mwisho.
Yes.
Mapana yake hayawezi elezeka.
Amen. Yes.
The more unamtafuta, the more una realize unamhitaji zaidi.
Amen. Yes. Amen.
The more unamsongelea, the more una realize Baba sikufikii na kuhitaji zaidi.
Yes. Amen. Yes. Amen. Hallelujah.
Asubuhi ya leo nazungumza na wazee, nazungumza na vijana wale ambao walipewa mafundisho, mafundisho duni.
Amen. Yes, sir. Amen. Yes, sir. Amen.
Naomba hiyo elimu iondoke ndani yenu.
Amen.
Muwe na njaa na kiu ya kutafuta huyo Yehova, ya kukutana na huyu Mungu.
Amen. Amen. Yes, sir.
Maana wakati anatawala, but the more unamtafuta, the more anaingia, the more anaingia, the more mipaka yako inapanuka, the more mipaka yako inapanuka, the more ulimwengu unaongea juu yako.
Amen. Yes, sir. Amen. Yes, sir. Amen. Yes, sir. Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Asubuhi ya leo ninaongea na watu ya Facebook wanaonisikiza.
Amen. Yes.
Nawaambia kuna Mungu anayeishi milele.
Amen. Amen.
Kuna Mungu anayeishi milele.
Yes, sir. Amen.
Kuri na Ngai mutura muoyo.
Yes, sir. Amen.
Kuri Ngai uiguaga mahoya.
Yes, sir. Amen.
Kuri Jehova.
Yes, sir.
Kuna Mungu.
Amen.
Kuna Mungu.
Yes, sir.
Kuna Mungu muweza wa yote.
Amen. Hallelujah.
Asubuhi ya leo nikaambia Pastor Peter, You know, wakati watu wanang'ang'ana kutuelewa, ni vile hautawahi tutuelewa.
Amen. Yes.
Ndio vile watu hawatawahi tuelewa. Because we are a mystery.
Amen.
We are a mystery.
Amen.
Nilikuwa nawaambia mimi mamangu kabla akufe aliniwekelea mikono akanibariki. Before my father died, he He blessed me.
Amen.
Before my grandmother died, she blessed me. Before my grandfather died, he not only blessed me, he even wrote a will to confirm the blessing.
Amen.
Nilikuwa naambia Pastor Peter asubuhi ya leo, unajua sometimes kuna mambo yanakuja katika safari ya maisha yako. Unaangalia wanadamu vile wanavyokuangalia, wanadhani wanaweza wakakuelewa. They think they can understand you. It is not easy. We understand neno la Mungu. Mimi hutanielewa. I'm a mystery. Mimi hutanielewa. Hallelujah.
Amen.
Ile msimamo niko naye, wewe ukijaribu kusimama kwa upande wa anga, na for instance sasa mimi nasimama nasema huyu kuhani yako hivi, unaweza gongwa vibaya sana. Ni kwa sababu kuna mahali niko.
Amen.
Before the late Bishop David J. died, he blessed me. Hallelujah. Bwana asifiwe.
Amen.
Not only did he bless me, yeye ndiye alifunganisha harusi, the late bishop. Na hakuna harusi ya mtu mwingine aliwahi funganisha. Na walikuwepo hata baada ya mimi kuna wenye walifanya harusi, lakini alikuwa anaitazama hivi. Anaita watu wafunga maharusi. Lakini yangu ndio ilikuwa mwisho.
Amen.
I have a history. I have a history. I am aware ya kwamba nimeitwa na Mungu. Ninapounganisha kila jambo, kila jambo baada ya jambo lingine, nina uhakika na mwito ambao nimeitiwa na Bwana. Haleluya.
Amen.
Na ndiposa wakati mmoja Mungu aliponionyesha maono katika anga, na akanionyesha the late bishop katika anga. Baadaye nikaongea na mama bishop akaniambia, mwanangu, kile unaniambia nimeshaambiwa. Na akaniambia, nimeambiwa na ukaniambia usiambie mtu yeyote, maana hizo baraka nimeambiwa juu ya maisha yako. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
So kuna baraka zote. Ni wewe tu kuna laana zako. Na tukinikwambia utaumia. Ni wewe uko na shida.
Shida.
Pahali popote mimi nimetoka, nimetengeneza mambo yangu. Mambo yangu iko sawa. Ni wewe uko na shida.
Shida.
My things are okay. Kutoka mama yangu, kutoka baba yangu, kutoka kwa guka, kutoka kwa shosho na kutoka kwa high priest. Mambo yangu iko sawa?
Iko sawa.
Sasa kama yako iko sawa, sio mimi, ni wewe uko na shida. Ya kutoka kubali kile nimetumwa na Bwana kukuambia. Inua mikono yako mbele za Mungu. Kwa nini mimi nafanikiwa? Kwa nini jina inaendelea ikipanuka? Maana kuna alama ya baraka.
Amen.
Kuna alama ya baraka.
Amen.
Nataka niseme hata wewe, kubali hiyo alama iwe juu yako.
Yes. Amen.
Kubali alama hii iwe juu yako.
Yes.
Hiyo njaa na kiu ya Mungu iwe kwa wingi ndani yako.
Amen. Yes.
Iwe kwa wingi ndani yako.
Amen.
Iwe kwa wingi ndani yako.
Amen. Hallelujah.
Siku moja tukawa na my brother in law anaitwa Amon Mahende Givenji. Tukapita tukafika pale nje kwa hii kanisa pale. Unajua mambo mengi huwa nakumbuka mpaka place. Vile unasemaga mimi memory yangu iko juu. Tuliposimama pale akaangalia kanisa hivi, akaniuliza, my brother, niambie ukweli. Tell me the hii pesa ya kujenga kanisa umetoa wapi?
Truth.
Mikono yako mbele za Mungu. Hata wale wadaku hawatakuelewa. They cannot understand you. Kwa sababu when you carry the great God, you become a mystery.
Amen.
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 Unakuwa kitu ambacho hakiwezi elezeka.
Yes. Amen.
Maana yule Mungu umebeba.
Yes, sir.
So Daddy Muchai, wakati ulitamani nataka kufuata huyu mtu nijue kenye anafanya, please, hakuna mahali nilikuwa naenda kutafuta waganga. Si nguvu nilikuwa naenda kutafuta mahali pengine. Ni safari. Unajua mimi najua nilikuwa natafuta kujua kenye nguvu yangu inatoka wapi na uwezo yenye niko nayo. Umewahi pale? Mikono mbele za Mungu. Hallelujah.
Amen.
You want to know.
Yes.
Ni Mungu mkubwa.
Amen.
Ni moyo wa Jehova.
Yes.
Ni tamaa na kiu ya Mungu aonekane.
Amen. Yes.
Hapo ndipo penye nguvu iko.
Amen.
Hapo penye ndio uwezo iko.
Yes.
Hapo ndio mamlaka iko.
Amen.
That is where the authority is.
Amen.
Hakuna mganga.
Yes.
Hakuna nabii fulani.
Amen.
Hakuna power ingine.
Yes.
Power ni kwa Yesu.
Amen.
Power ni kwa Yesu.
Amen.
Asiye na mwisho.
Yes.
Asiye na mwanzo.
Amen.
Asiye na mwisho.
Yes.
Asiye na mwanzo.
Amen.
The more unanikaribia, the more una realize.
Yes. Amen.
Hauwezi ukanielewa.
Yes.
The more tunakaribia Jehova, the more tuna realize tunamhitaji zaidi.
Amen. Yes. Amen. Hallelujah.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen. Hallelujah.
Hebu fanya kichwa yako namna hii. Ikatu kiugo yako. Fanya hivi kichwa. Sema kichwa yangu.
Kichwa yangu.
Saidika.
Saidika.
Kumjua Mungu.
Kumjua Mungu.
Saidika.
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 Kumjua Jehova na kumtumikia.
Kumjua Jehova. Na kumtumikia. Amen.
Ndiposa watu walipopata hizi injili na sisi wote, hata mimi, hizi Hizi injili mbovu zili interfere na zeal na passion na ile commitment, dedication ya kutafuta Mungu, kuungana na Mungu ikaisha.
Amen. Yes.
Ikawa ya kwamba kile mtu anatafuta ni vile maisha yake itakuwa mzuri.
Mzuri.
So hata yule ushuhuda uko nayo tukipatana, si ushuhuda wa safari yako na Mungu na encounter zile umekuwa na Bwana. Ni tu pesa tu umepokea.
Umepokea.
Sasa watu wako na pesa. Hiyo ni vitu ya kushinda kuongea. Watu wako na pesa bana waongee. Salimia wale.
Amen.
People have billions and they are not talking. So having money is not a testimony. It's not what? Hallelujah.
Amen.
Wahindi wana pesa wamejaa nazo. Waislamu wanajaa na pesa.
Yes.
So is having money a testimony?
No.
No. It's not a testimony.
Amen.
Na ndio tukasema nini? 2025, the year of God's testimony.
Testimony.
Whoever believes in the Son of God has the testimony in himself.
Amen.
So what is the testimony? Is believing. Is what?
Believing.
Na kile ambacho kitazuia tusione uzima wa milele ni kutokuamini.
Kutokuamini.
Hallelujah.
Amen.
Is belief.
Believing.
So your belief, ukisoma katika Yakobo, nasema show me your faith. I will show you my faith with action.
Amen.
Nionyeshe imani yako, nikuoneshe imani iliyo na matendo.
Matendo.
Jina la Bwana libarikiwe. Na ndiposa matendo ina signify, ina prove kwamba huyo Kristo uko na ndio Kairo anaongea juu yake, inaitwa burden.
Naye. Amen.
Ndio tunasema ni hiyo nguvu.
Yes.
Ni hiyo mighty. You shall serve God with all So people and men show, there must be a show.
Amen. your might. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ya kwamba huyu Mungu nimekuwa na yeye.
Yes. Amen. Hallelujah.
Huyu Mungu nimetembea na yeye.
Yes. Amen.
Na ndiposa unaona hatukualika watu na tukatangaza hii mji kwamba tunafungua kanisa. Na tukasambaza makadi, lakini kanisa ilijaa mpaka watu wakasimama hii.
Nje.
Ni nini hiyo? Bila advertisement. Na hatukuitana. Naona mikutano ya watu wakubwa wanakuja hapa na haijai kama vile ilijaa hapa. Na hii hatujaitana.
Yes.
Inua mikono yako mbele za Bwana. Ni evidence.
Amen.
Ni evidence.
Yes.
Evidence.
Amen.
Evidence of the move of God.
Yes.
The strength and mightinism.
Amen.
Ni ukuu wa Mungu unaofanya kazi.
Yes. Amen.
Watu wanaulizana, inawezekanaje kwa majira kama haya, kwa wakati kama huu, mambo haya yatendeke?
Yes. Amen. Yes. Amen. Amen.
Kuna Mungu mkubwa.
Amen.
Kwa hiyo unasema kwa Ngai munene.
Yes.
Kuna Mungu mkubwa.
Amen.
Mimi nataka utafute huyo Mungu.
Yes.
Nataka ulipe gharama.
Amen.
Uotoke, uondoke katika kutafuta wanadamu.
Yes. Amen.
Na ndio unaona watu wanakosana kosana kanisani kwa sababu what they came for is not real. They came for nonsense. They came for nonsense. Ndio unaona watu walikasirika wakati watu wamekuja kutoka kanisa lingine watu 10 ati kwa sababu tumewaweka. Yaani wewe ulikuja kutafuta nafasi ya kukaa karibu na apostle ama ulikuwa unatafuta kukaa karibu na Yesu? Hallelujah. Wewe ni elder msi. Why should you be found complaining? Ati kwamba kuna watu wamenikaribia. Unanikaribia nini mimi? Hakuna kitu nitakupea. Si ni Yesu?
Yes.
Inua mikono yako mbele za Mungu. That's what, because what we came for was not the real thing. Now because it is not real, it is temporal, inakuletea hiccups kwa safari.
Safari.
Hallelujah. How understand the workings of God. Inua mikono yako mbele za Mungu.
Amen.
Tuinue mikono yetu mbele za Mungu, tuache kupatikana katika mambo ya upuzi na ujinga. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Inatuzuia sisi ku experience huyu Mungu aje. Mzee Getao, ulikuwa unatuuzia makaratasi. Tulikuwa tunatuuzia makaratasi tukiuza gorogoro. Unajua watu wanadhani Mzee Getao amekuja hapa ati ametujua juzi. Huyu mzee alijua mke wangu kama hajaolewa. Hallelujah.
Amen.
Huyu mzee alijua mke wangu akiwa msichana, alikuwa akipeleka makaratasi ya kuuza sausage. Ni kweli ama si kweli? Ukampata mahali alikuwa ameajiriwa kwa duka ya kuuza maredi. Hallelujah. Na ulikuwa unanipata pia pale saa zingine. Nikimtime. Hallelujah. Alinipatanga hapo.
Amen.
Yes. Nikiwa tu pale nimeteka.
Kava.
Mtu mwingine asifanye nini?
Asiingie.
Hey. So mara kwa mara hata ungenitafuta hii town yote unikose, enda tu hapo chini unanipata. Unanipata? Something valuable like this unaweza kosa kuiprotect. Kai. Mwadhani. Si unachunga.
Yes.
Take cover na sword ya kiroho. Uone tu jamaa anakuja hapo tena ana smile smile, unasonga, unaambia wewe. Okay.
Unasonga.
Unateka Wewe bana kubali tu watu wasema ati.
Cover.
Ah, wewe hera hera toka hapa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si unajua huyu mtu. Haleluya.
Amen.
Unajua ka safari yake ya kuuza gorogoro. Ulikuwa unanunua makaratasi. Wewe wakati tunaongea juu ya gorogoro, iko watu kama kina Mshai walisikiaga hawakuja. Wewe uliona hiyo kazi. Wewe uliona kwa maana ulikuwa unaishi ukaninia kwenda kuingia safari nyuma yetu. Haleluya. Mtu mwingine mwenye alijua kuuza gorogoro aliona practical life like na huyu ambaye nilimuinua mateke ni kijana yangu. Haleluya.
Amen.
Akisoma union hapo ikiwa na ni St. Columbus. Kama nimemtoa kwao sasa ninamuinua mateke.
Mateke.
Nikilazimisha aso.
Aso.
Haleluya. Kwa nampiganga sweep mara moja namwambia ni lazima uende shule.
Shule.
Sasa anajua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyu ni Mungu mkuu. Huyu ni Ngai munene.
Amen.
Huyu ni Jehova mkuu.
Yes.
Huyu ni Mungu mkuu anayetoa wanadamu kutoka kwa mavumbi, anamkalisha pamoja na wafalme.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Huyu ndio Yesu ninahubiri.
Yes.
Huyu ndio Jehova ninainua.
Amen.
Huyu ndio Mungu nimekuja kutumikia milele na milele na milele.
Amen. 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 Amen.
There is no turning back.
Amen.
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 Injili tutaihubiri.
Yes.
Evangelism tutafanya.
Amen.
Fakula tutaenda.
Yes.
Tutatoa sadaka zote.
Amen.
Tutatoa nguvu zote.
Yes.
Ujuzi na maarifa tutaipatiana katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna Mungu mbinguni.
Yes.
Kuna Mungu anayeweza.
Yes.
Kuna Mungu.
Amen.
Kuna Mungu.
Yes.
Hey!
Amen.
Kuna Mungu.
Yes.
Shagilan Sabana.
Amen.
Perunali Paradine.
Yes, Lord.
Chaitakuza mikabana.
Amen.
Kalilele masua.
Yes.
Shaile mosabaya.
Amen.
Sihelele.
Yes.
Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
So hatusemangi we are going somewhere because ya vitu. Pale tunaenda haina mwisho.
Amen. Amen.
Hey!
Amen.
Haina mwisho.
Yes.
You cannot be able to comprehend it.
Amen. Yes.
Hallelujah.
Amen.
We live in eternity.
Yes.
And when we talk about eternity, it is something that has no end.
Amen. Yes.
Ni kitu kisichokuwa na mwisho.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hiyo ndio safari tuliitiwa.
Amen.
Hiyo ndio maisha tuliitiwa.
Amen.
Hiyo ndio utumishi tuliitiwa.
Yes.
Hatutahubiri leo kesho tupunguke.
Amen.
Tutahubiri mpaka wakati mwili huu utasema kazi nimefanya, imani nimelinda, niseme kwa heri.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Ni kwa sababu utimilifu wa Injili umeweza kuonekana.
Yes. Amen. Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi ajabu.
Hallelujah. Amen.
I pray that your mighty will be seen.
Yes.
Generations will speak about you.
Amen.
I used to believe in one thing. I used to term it as legacy. I believe in leaving behind a legacy.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And therefore, I need to do something worthy writing.
Amen.
I need to do something worthy writing.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
So anything you do under the heavens, make sure you do with all your might.
Amen.
With all your might.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
So si nimekusaidia umejua, si pesa zimefanya nimejulikana.
Yes.
Si umejua leo ni nini nimefanya?
Yes. Mungu.
Ni nini?
Yesu.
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 Sema Mungu mkubwa.
Mungu mkubwa.
Sema Mungu mkubwa.
Mungu mkubwa.
Ni ukubwa wake unaonekana.
Yes. Amen.
Ni ukuu wake unaonekana.
Yes. Amen.
Ni utawala wa Jehova unaonekana kwenye nyuso zetu.
Ni utawala wake. Amen.
Unaonekana kwenye maisha yetu.
Yes.
Saa zingine mashida zile tunakuwa nazo tukiwaambia hamwezi, hamwezi. Lakini ukuu wa Mungu ambayo uko juu yetu umetufunika.
Amen.
It has covered us.
Amen.
Nikamwambia Pastor Peter asubuhi, wakati unaposafiri na hii anga, kuna ulimwengu unapoteseka. Katika 100% mtu wa ulimwengu ama mtu ya kawaida ama hata mtu mahali pengine akiwa anaumia 1% hiyo kitu unakuta amecrash. Lakini wewe ukiumia the 99% ya yule uko tu umesema watu wanashinda na mtu ni ya Watu wanaonanga hukuangi na shida.
Yes, ma'am. Shida.
Kwa nini? Uko katika Mungu mkuu.
Amen.
Your problems haiwezi kukubring down. Challenges hazikubring down. Lakini unakuta mtu ya kawaida ambaye haelewi ulimwengu na hii anga, 1% of what mimi nateseka akipata, unakuta ana depression, ameanza kukataa kuoga. Kama ni mama anavaa kamisi na ile mkato na unaikuta iko wapi?
Okay.
Unakuja unakuta anatembea. Unakuta huyu hata haogi, hata meno akiamka hawezi kusugu.
Kusugua.
Unajua depression vile inakuwa na tabia mbaya. Depression ina tabia mbaya. Hallelujah.
Amen.
So ukiona mama nyumbani ameanza kuwa mchafu mchafu, depressed. Mchafu tu. Muongeleshe. Mtoe mpeleke kwa hoteli. Toa aibu.
Amen.
Alafu muone akitoka skati imekaa huku na iko huku na anavaa kabisa, alafu iko hapa. Na ni mama. Haleluya.
Amen.
Ndio hii shida imeingia.
Imeingia.
Fanya tu hima, wacha kungo. Mutoe hapo mtembeze. Tembeza yeye, enda hoteli kule, ile hoteli hajaingia, tafuta hiyo pesa, wewe kwa M-Pesa pesa. Mpeleke Kitale Club, mpeleke wapi, mwambie mke wangu ni toe hapo, kesho tena mtembeze hivi. Kesho mna salimieni wale. Nani amebarikiwa sasa kufika hapo?
Hallelujah.
Nani amebarikiwa kufika hapo?
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Si Bwana wabariki sana.
Amen.
Si Mungu awainue. Si mnajua tunakesha.
Amen. Yes.
Mtaalika watu.
Yes.
Usiniambie tu yes.
Yes.
Don't just say me yes. Hallelujah.
Amen.
Nataka action.
Ah.
Nataka?
Action.
Nataka?
Action.
Hebu shika mkono ya jirani yako. Mwambie, si umejua hii safari ni safari ya milele
So umejua safari ni safari ya milele.
na inataka nguvu yote.
Na inataka nguvu yote.
Siweka nguvu kualika watu kwa kesha.
Siweka nguvu kualika watu kwa ikesha.
Maana rekodi yako itatolewa siku moja.
Maana rekodi yako itatolewa siku moja.
Zile kesha ambazo zilifanywa Mlima wa Mageuzi,
Zile kesha ambazo zimefanya Mlima wa Mageuzi.
ratiba yako ilikuwa namna gani?
Ratiba yako ilikuwa namna gani?
Kazi yako ilikuwa aje?
Kazi yako ilikuwa aje?
Ndio upokee mshahara.
Upokee mshahara.
So unaweza kuta katika 30 days unakuta absent 28, 2 present. Mshahara ya siku mbili.
Amen.
Siambie Bwana akupe nguvu.
Bwana nipe nguvu.
Ambie Bwana akupe nguvu.
Bwana nipe nguvu.
Ambie jana Mungu ni mwaminifu na Mungu hana corruption.
Mungu ni mwaminifu na Mungu hana corruption.
Kile unapanda ndio kenye unavuna.
Kile unapanda ndio yenye unavuna.
Mungu sio dhalimu.
Mungu sio dhalimu.
Haleluya.
Amen.
Galatia 6. Galatia 6. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
So usidanganyike kama umekuwa uki absent. Hiyo huwezi. Nikutie moyo, Mungu si ilifanyika kwa mfano. Haleluya.
Hallelujah.
Pastor atakutia kwa moyo akwambia usijali. Bandage. Funge vizuri. Inakuwa vizuri kidogo. Haleluya. I will catch that boat.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
So ninaamini Mzee Gitau Friday utaleta watu. Utaleta watu. Tutalika na kuwaleta. Eh? Na kuwaleta. Tumeelewana? Watu wangapi naleta? Aika nani? Aika. Sitaki. Nataka tu. Sisi tu. Wawili. Jamani. Jamani sionanga kama naletanga watu. Utaleta wangapi? Kuna mambo ya kujikaza. Unaleta wangapi? Wawili. Kwa hivyo nitaona watu wawili. Utakuja na wawili. Sawa. Utaleta wangapi? Umeshaalika tayari. Na una uhakika atakuja. Utamtoa kwa nyumba. Utatoka na yeye. Wawili utakuja na wangapi? Watatu. Wangapi? Pamoja na yeye ni wanne. Yes, my daughter. Utakuja na wangapi? 2. Hallelujah. Chaledi? Wawili. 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 Chaledi mzima. Chaledi mwenyewe. Unajua hujui. Wangapi? Ngoja tuseme hivi. Yesu tukubalie nini? Umoja. Umoja. Na wewe utakuja naye. Ili kesha. Utahakikisha umekuja naye. Sio kama tumehesabu hawa.
Yes.
Tumehesabu hawa watu wangapi? Haleluya.
Umeleta. Wacha niende kwa watu. Unajua hata wacha niende kwa watu. Watu ya media wanijua. Unajua sasa hawezi hata kujionyesha hapa. Hebu onyesha hii watu ya media. Onyesha hii watu ya media. Utakuja na wangapi? Eh? Mmoja peke yake. Wewe mtu wa kimataifa hivi. Na wewe? Na sio tulete mtu narudi ubaki nyumbani. Eh? Mmoja pia. Mnahesabu hiyo watu. Maisha. Utakuja wangapi? Eh? Utakuja na mmoja. Mzee Gitau ameniambia wewe. Mzee Gitau amesema gari itaja. Taja hiyo gari. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Pastor Peter, ulikuwa na marafiki. Si ulikuwa na marafiki zamani? Utawaleta. Utawaita sasa. Haleluya. Watu ngapi? Wengi. Haleluya. Unajua wewe, utaalika wangapi?
Nilikuwa watatu.
Watatu. Na utahakikisha wamekuja.
Hayo wamekuja.
Utahakikisha.
Yes.
Si mtu apige Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen. Hallelujah.
Tuko serious kwa hii kazi. Maana ni kazi ya milele.
Amen.
Ni kazi tuliitiwa na Mungu. This is what God called us to do. Hallelujah.
Amen.
Nataka mkono kushukuru Mungu kwa hiyo ibada ya Ijumaa.
Asante Bwana.
Bwana atatembea. Nguvu za Mungu zitaonekana.
Asante Bwana kwa ibada ya siku ya kesho.
Nguvu za Bwana zitaonekana.
Asante Bwana.
Neema ya Bwana itaonekana.
Amen.
Fadhili za Bwana zitaonekana.
Yes.
Nguvu za Bwana zitaonekana.
Amen.
Watu watapona.
Yes.
Maisha ya watu itakombolewa.
Amen.
Maisha ya watu itageuka.
Amen.
Kutakuwa na mapinduzi.
Yes.
Kutakuwa na mageuzi.
Amen.
Kutakuwa na mapinduzi.
Amen.
Kutakuwa na mageuzi.
Amen.
Na wote ambao wanatuwatch kwa Facebook, tunawaalika kwa ibada ya ajabu.
Yes. Amen.
Kesha ya ajabu.
Amen.
Inaitwa Overturning and Overthrowing.
Yes. Amen.
Kesha ambaye huwa katika kila mwanzo wa mwezi.
Amen.
Kila mwanzo wa mwezi.
Amen.
Kila mwanzo wa mwezi.
Amen.
Tuna kesha ya Friday.
Yes.
Kila mwanzo wa Friday ya kwanza ya mwezi tuna kesha ambayo ni ya kipekee.
Amen.
Tunawakaribisha sana.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
In Jesus mighty name we pray.
Amen.
Simbarikiwe sana.
Amen.
Na Bwana awashangaze.
Amen.
Kazi ya mikono yenu ibarikiwe.
Yes. Amen.
Mawazo yenu yawe safi.
Amen. Amen.
Chochote mnafanya.
Yes.
Si mfaulu tu.
Amen.
Si mfaulu tu.
Amen.
Unajua mnatakana kufaulu.
Yes.
Mnatakana tumfaulu.
Amen.
Yes. Hii biashara mshughulikie kazi ya Bwana alafu shida ziwapate, nakataa kwa jina la Yesu.
Amen.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema kila matatizo, kila shida, kila ukosefu iwe mbali na hema yenu.
Amen.
Iwe mbali na hema yenu.
Yes.
Iwe ni magonjwa, iwe mbali na hema yenu.
Amen.
Iwe ni ukosefu, iwe mbali na hema yenu.
Amen.
Na iamuru iondoke kwa hiyo jamii.
Amen.
Iondoke kwa hiyo hema.
Amen.
Iondoke katika hayo maisha.
Amen.
Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Bwana wabariki.
Amen.
Shalom.
Shalom.
Hallelujah. Wonderful time. Siku zinakuja ambapo.